Msemaji mmoja anasema, sifa zako natamani kwa watu kuzibaini, ila hazina kifani, siwezi kuziaini, ajabu sikizeni. Mungu anasema wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir, wakionyesha muujiza aina yote watu hawa wanaukataa na wanasema uchawi wa Muhammad unaendelea. Mfalme anakamata farasi wake anarudi Shamu mbio kwenda kumwangalia mwanawe, kasahau kumwaga Abu Jahali. Bwana nani? Wengine wanamwita Namusi, wanamwita nani? Ndio Ruhun Amin, mwaminifu wa mbingu. Aliposhuka akamwambia Muhammad, yule anayeitwa Salam anakutolea salamu, anakwambia ondoa hofu, atakalolitaka yeye leo ndilo litakalokuwa ndani ya uwanja huu. Alafu malaika wote wakamheshimu mtume, wakapanda sawa dhiraa saba katika vichwa vya binadamu, wakaganda kwa mbawa zao. Mtume kamtoka, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Akasimama mtume sasa, kashachangamka kwa sababu anachotegemea kishashuka. Ndo maana yake ndio anaambiwa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Huo ndo wahyi wenyewe. Sasa ana uhakika na anachokifanya. Usifikiri mtume anasimama tu na kusema mimi mtume. Mtume utoa wapi bwana? Ewa. Sasa ndo namna hiyo. Sasa mtume akaenda mbele zake bwana mkubwa mfalme, akamwambia mfalme, niulize swali lolote. Historia inasema ilikuwa saa 7 za mchana, jua liko katikati ya ulimwengu. Mahala hapo Mungu anahadisia kwenye sura ya 54 aya ya kwanza hadi ya 3 hadi ya 6. Niulize. Anamwambia bwana yeye Abu Jahali, kabla hujaulizwa unakumbuka tuna mkataba eh? Ukishindwa hapa usitangaze mambo yako ya upuzi. Akasema nimekubali mkataba, na ukishinda mfalme atasilimu, mimi simo vile, unajua eh? Akaambia naam. Jua linawaka. Mfalme akamwambia Muhammad, wewe umesema mtume wa Mungu, sawa au si sawa? Akamwambia hilo linajulikanwa. Akamwambia Muhammad, ikiwa wewe kweli mtume wa Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, jua na mwezi, akatuumba sisi, ndo kakutuma wewe, mwambie sasa hivi 7 za mchana, adhuhuri, ilikuwa wakati wa dhuhuri, wakati wa saa bado, wakati huu wa dhuhuri uliothibiti duniani, lile jua lizamishe ndani ya mbingu kama kaliumba Mungu aliyokutuma wewe. Likizama kuwe na kiza cha saa 9 za usiku duniani, ndani ya kisa kusiwe na nyota wala mwezi. Alafu mwambie autoe mwezi wenye kung'ara, wenye nuru, mwezi ushuke kati ya mbingu na ardhi, usimame useme mwezi kwamba wewe mtume, mwezi useme kwamba wewe ni mtume wa Mungu. Ukiyafanya hayo tu wewe nabii, usipoyafanya wewe si lolote si chochote. Mtume binadamu, unajua, ingawa akapewa uhakika, lakini aliambiwa maswali. Sasa maswali haya sio maswali tena, na mkataba akashaingia. Akamgeukia Abu Jahali. Abu Jahali akasema usimtazame, jibu maswali ya mfalme. Mswalie Mtume Muhammad. Mtume akashuka kwenye kile kitu kinachoitwa Al-Kaaba, akasimama sehemu moja inaitwa Makamu Ibrahim, kwenye nyayo za baba wa imani. Wakati anayejenga Al-Kaaba aliweka athari zake mpaka leo kule Maka ipo. Akaweka mguu wake wa kulia sehemu ambayo Ibrahimu aliweka zamani, akaweka mguu wa kushoto sehemu ambayo Ibrahimu aliweka zamani. Miguu yake ikawa ndio kama Ibrahimu anayejenga Al-Kaaba wakati ule. Mungu anasema kwenye Qur'ani, inna awwala baitin wudhiya linnasi lalladhi bibakka fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim. Nyumba ya kwanza kuwekwa ili watu wakaabudu iliyoko Maka. Ndani ya nyumba hiyo kuna alama, ni nyayo za baba yenu Ibrahim. Sema la ilaha illallah. Kaweka pale, akanyanyua mikono yake mbinguni Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia Allah, yaliyothibiti hapa ni fitna juu yangu na wewe Mola, mimi sina uwezo wa haya, hawa umewaumba wewe, utakalotaka ufanye katika uwanja huu Allah. Mimi Wewe unistiri mimi na upe nguvu Uislamu. Mtume akashusha mikono. Abu Jahali akasema tunataka cha mchana, usisubiri subiri hapa ukatupotezea muda, tuna uhakika kiza hiko hakitokuja. Sema la ilaha illallah. Kwa mara ya kwanza toka ulimwengu uumbwe, kwa mara ya kwanza 7 za mchana, wakati wa dhuhuri, jua likawa linazama mbinguni taratibu. Kadiri lilivyokuwa linazama ndivyo kiza kilivyokuwa kinathibiti. Sasa rejea tena habari hii ninayokuambia katika kitabu haraka haraka. Sisi watu wa sunna tunasema baada ya Qur'ani Sahihul Bukhari. Sasa mujallad wa 4 Sahihul Bukhari, hadithi ya 830 mpaka 33 inahadisia kisa hiki ninachokwambia, moyo wa kisa. Katika hizo hadithi mbili ikapokea Ibn Abbas, Ibn Ammi Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hibru umma. Ni hadithi ambazo hazina makala ndani ya sanadi yake, wala usiwe na shaka ya aina yoyote. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa naye Ibn Abbas katika kusherehesha hili anasema watu kadiri mwezi ulivyokuwa unazama mbinguni, Allahu Akbar, watu wanafikicha macho, huenda wamerogwa, yani kiini macho, wakiachia mwezi unazidi kudisapia, kila mmoja ayajua. Tumsalie Mtume Muhammad. Jua kadiri lilivyokuwa linazama, watu wanafikicha macho, huenda wamerogwa, wakiachia jua linazidi kudisapia mbinguni. Kila mmoja akaona sasa hii kweli. Tumsalie Mtume Muhammad. Ukweli ukija, haki ikija, batili inajitenga, kwa sababu batili desturi yake ni nini? Ni kuondoka tu. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa watu wamekishathibiti kiza kinene, watu wanaitana, fulani upo? Anaambia bwana niko hapa hapa, unaita kwa sauti kubwa nionekane mimi ndio nimeanzisha ile balaa bure bwana. Tumsalie Mtume Muhammad. Anasema Ibn Ammi Rasulillahi Muhammad Ibn Abbas ya kwamba ndani ya kundi la watu 400,000 kilitawala kimya ambacho huwezi kujua kwamba mahala hapo anakaa hata kijusi, mdudu wa kutambaa manake. Tumsalie Mtume. Kimya, watu wanaminyana mikono, mwingine anasema bora ili balaa nisingekuja kulishuhudia. Abu Jahali anatetemeka. Kwa muda mfupi kanzu yake ikawa kama mtu aliingia ndani ya mto akatoka, jasho lililomtoka. Mfalme analia. Mungu akautoa mwezi wenye nuru katikati ya mbingu. Mahala ulipochomoza mwezi na mahala aliposimama Mtume, kati ya mwezi na kichwa cha Mtume Muhammad vilikuwa ni vitu vinalingana namna hii. Lau mwezi utadondoka kwa umbile dogo lile lile, basi utakuja kutua juu ya kichwa cha Mtume Muhammad.
Swaleni Mtume Muhammad.
Tumswalie Mtume Muhammad. Huo ni ukweli usiokuwa na shaka kwamba hii ni siku ya historia, sio siku ya nini? Historia, siku ya kukumbukwa. Mtume na Waislamu 220 tu hapo, tena anajificha. Mwezi ukatoka mbinguni ukawa unashuka taratibu mbinguni kuja ardhini. Mahala hapo Mungu anasema sura ya 54 aya ya kwanza, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustabir. Kabla ya kufasiri maneno hayo, mwezi umeshuka ukasimama kati ya mbingu na ardhi, sauti ikasikika inatoka mwezini, ana alqamar, mimi mwezi, ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia mwezi mimi Mungu ni mmoja, wa annaka ya Muhammadur Rasulullah, hakika zako ya Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Umetamka shahada mwezi mara tatu. Mtume wakati linatokea tukio lile, mtume alikuwa mpole kuliko wale makafiri. Unajua kwa nini? Anamjua la ilaha. Sawa eh? Wakati lile tukio linatokea, mtume alizidi upole. Ungekuwa wewe, naona wajinga wakubwa hivi. Sema la ilaha illa Allah. Ndio maana wasemaji wanasema mtume ana sifa za ajabu. Msemaji mmoja anasema sifa zako natamani kwa watu kuzibaini, ila hazina kifani, siwezi kuziaini, ajabu sikizeni. Ana sifa za ajabu shekhe, sio sifa zangu mimi. Hata mimi ningekuwa mimi ningeambia Abu Jahal utanikoma leo. Tuseme la ilaha illallah. Lakini mwenye sifa za ajabu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametimia katika viumbe. Nashangaa mashekhe, sisi Waislamu wa leo hatutaki kumuiga Mtume, lakini ukweli ni huo. Sifa zako natamani kwa watu kuzibaini, ila hazina kifani, siwezi kuziaini, ajabu sikizeni. Tumsalie Mtume Muhammad. Msemaji mmoja anasema ma baina mimbarihi wal qabru qifu adaban muqabbila al-ardha inna shukra qad wajaba. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa mwezi umetamka shahada mara tatu, mara tatu. Anasema Ibn Abbas, ilitetemeka ardhi tuliyokanyaga nchi ya Makkah al-Mukarrama. Tatizo liko wapi? Mwezi ukachanika vipande viwili. Mungu anasema iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Walitaka kiyama watu wa Makka, tumeonyesha ishara tosha tuliwakaribishia mfano wa kiyama. Kwa nini? Kimekaribia kiyama chenu. Sasa shaqqa al-qamar, tumeupasua mwezi mbele ya malaki ya watu, maelfu ya watu. Mwezi umechanika katikati vipande viwili. Mungu anasema wa in yarau ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Ajabu ya watu wakionyeshwa miujiza ya aina yote wanakengeuka ile miujiza, alafu wanasema huu ni uchawi wa Muhammad, unaendelea tu. Mwezi umechanika katikati, alafu ule mwezi umechanika ukilalia hivi kwenda hewani, na huku umechanika ukilalia hivi kwenda hewani. Ule mpasuko wa mwezi, kichwa cha mtume kikakaa katikati ya ule mpasuko wa vipande viwili vya mwezi.
Takbir!
Watu wanashuhudia mwezi ukajiunga, ukarudi taratibu ndani ya mbingu. Hapo bwana mkubwa Abu Jahali, kanzu inaloa maji, kumbe jasho. Mfalme analia. Kuna watu wanasema Mungu, nimekuja kufanya nini mimi? Kimbelembele changu kinaniponza. Tumswalie Mtume Muhammad. Fanya nini mimi? Tuseme la ilaha illallah. Balaa gani? Ni kweli mwezi ukapanda taratibu ukaingia ndani ya mbingu. Kadri ulivyokuwa unakwenda, kwanza mwezi ulipokuwa unashuka, kila ukishuka ndivyo unazidi kuwa mkubwa mpaka ikawa haijulikani ni wapi mwisho wa mwezi duniani. Na ukawa unarudi mbinguni, kila ukirudi ndivyo unavyozidi kuwa mdogo mpaka ukaonekana kama tunavyoona mimi na wewe leo. Alafu ukazama ndani ya mbingu, kiza kikarudi kama zamani. Kiza kimerudi, watu wanatafutana tena upya waonane. Kwa muda mfupi Mungu akatoa usiku, ukaja mchana. Kama ilikuwa saa 7:05 ikarudi saa 7:05 kama mwanzo. Mchana unaendelea. Mchana unafanyaje? Unaendelea. Wakati mchana unaendelea, Ruhul Amin Jibrili akaja mbele za Mtume Muhammad, anamwambia Muhammad, Mungu amenituma jambo lingine. Huyu mfalme ana mwanawe, hana mtoto, ana mwanawe wa kike, hana miguu, hana macho, hana mikono. Muujiza mwingine, mwambie mfalme akirudi Shamu atamwona mwanawe ana macho, ana mikono, ana miguu. Huu ni muujiza mwingine, mpe mfalme huyu. Hii mpe ilikuwepo toka zamani. Tumswalie Mtume Muhammad. Lakini ilikuwa mpe kati ya Jibrili na Mtume Muhammad, sio ya haya na Mazinge au Bonge kule na Maulana. Sema la ilaha illallah. Mpe ala muda.
Si mrefu mfalme anakuja mbele za mtume huku analia. Mtume akamwambia, sikiliza mfalme, na habari zako za mbingu sasa hivi. Mfalme anaambia Muhammad, kabla hujaniambia chochote, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka ya Muhammadur Rasulullah, nashuhudia Mungu mmoja na hakika wewe Muhammad ni mjumbe wa Allah. Mfalme kaliangalia jeshi la askari 12,000, sauti zikasikika, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Askari 12,000 walisilimu mbele ya kundi la watu 400,000. Mtume akapata jeshi pale pale. Haya sasa, kazi kwa Abu Jahali. Sema la ilaha illa Allah. Aya ya pili, sura ya 54. Maneno haya Mungu ameyakoti maneno ya Abu Jahali siku hiyo. Mtume alimfuata akamwambia, bwana mzee, unaonaje haya mambo? Mimi mtume ama la? Anasema nimesikia duniani kuna uchawi, lakini wewe ndio uchawi wenyewe. Kwa nini? Mungu anasema wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir, wakionyesha muujiza aina yote watu hawa wanaukataa na wanasema uchawi wa Muhammad unaendelea. Mfalme anakamata farasi wake anarudi Shamu mbio kwenda kumwangalia mwanawe, kasahau kumwaga Abu Jahali. Bwana, tumsalie Mtume Muhammad, sema la ilaha illallah. Waislamu, ni historia yafaa kufika hapo, tuseme inshallah, kwa sababu Sheikh Mazingi anataka kuongea na watu wengi hapa wanahitaji mawaidha kutoka kwa wahubiri wengi tuliopo hapa, tuseme inshallah. Lakini nina neno moja nataka niseme, tuseme inshallah kabla ya yote, kwamba mihadhara yetu ili ifane, ambayo nafikiri mwaka mmoja tulitembea safari kama hii. Safari ilikuwa ni ya mwendo wa mwaka mmoja na miezi 6, tulitembelea nchi kama 9 za Afrika. Bahati mzuri katika mwaka mmoja na miezi 6, kwa orodha tuliokuwa tumeondoka navyo vyeti vya watu waliosilimu, tuligawa vyeti 453,000. Ina maana tulisilimisha watu 453,000 katika nchi 9 za Afrika. Nchi moja ndio tumesilimisha wengi kuliko nchi zote. Rwanda, mnaijua Rwanda? Wale kumbe walikuwa hata hawataki kuhubiriwa, wanakuja wenyewe, nyie watu wa amani bwana, basi wanakaa 100 hivi. Haya, semeni ashhadu, ashhadu, Allah Allah, wote mtaitwa Hasani, nendeni kule mkatailiwe. Kuna mtu kakaa kazi yake kutairi. Haya, na nyie kaeni huku, ashhadu, ashhadu, Allah Allah, nyie wote mtaitwa Mariamu 50 kule. Sema la ilaha illallah. Ninachotaka kusema ni kwamba kikosi hiki cha Al-Malidi kimefanya kazi mzito. Sidiriki kusema kuliko taasisi yoyote, ila kwa kazi ya dawa hakuna taasisi iliyofanya kazi ya dawa mfano wa Al-Malidi. Tuseme la ilaha illallah. Kazi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kuanzia mwaka 1989 90 nilikuwa mwalimu wa chuo kule nyumbani Dar es Salaam, nyumbani kwangu. Lakini huyu bwana kila siku akaenda kwa mwazao, twende bwana, twende bwana tukahubiri, twende bwana tutakwenda kesho bwana, twende bwana. Kanivuta Sheikh Mazinge usiku na mchana. Basi nashukuru alhamdulillah, mpaka leo nimekuwa mhubiri kwa ajili ya la ilaha. Kwa nini nasema hivyo? Kwamba nimeona mafanikio kwa miaka hiyo niliyokuwepo katika kazi ya la ilaha. Leo kutoka mwaka 90 mpaka leo mwaka 2004 bali Islamu. Ninachotaka kukwambieni Waislamu, kazi hii inafadhiliwa na Waislamu wa hali ya chini na si matajiri. Tengeneza dini, si matajiri. Huyo peke yake si ndio tuliomuona. Sasa ambia maswahaba siku moja amekaa nao ndani ya msikiti wa Makkah al-Mukarrama, ndani ya msikiti wa Madinatul Munawwara, Masjid an-Nabawi. Anawaambia kutakuwepo ndani ya mlango wa pepo watu wa namna nne, wote wanagombania kuingia peponi na wote wana haki ya kuingia. Ugomvi uliopo ni nani wa kuingia kwanza kabla ya mwenzie. Watabishana kwa muda wa miaka 400 kabla ya kuingia.
Sema la ilaha illallah. Kutakuwa na mujahidina kama mie na wewe, atakuwepo muumini, atakuwepo kwanza shekhe, atakuwepo msomaji wa Qur'ani, atakuwepo mtu kama wewe muumini wa kawaida unayetoa kwa sadaka na ibada. Mtume anasema atashuka Jibril, ataambia nyie, mbona muda mrefu hamjaingia, tatizo lenu nini? Atakuja mujahidin, masaka rasahu wa huwa yaqulu qutiltu fi sabilillah. Yule mjahidini anataka masiara, ameshika kichwa chake huku anasema mimi niliuawa kwenye njia ya Mungu, sitaki masiara. Hao wote hao wamepata pepo kila laini, mimi ndo mwenyewe. Kichwa hiki kilikatwa kwa ajili ya Allah. Ataulizwa, ulienda vitani kwa nauli ya nani? Ulipanda farasi wa nani? Oh, Waislamu walichanga panga uliopigania Waislamu, nilikuta Baitul Mali nikapewa panga nikaenda kupigana mimi. Ataambiwa utaingia peponi, lakini si mtu wa kwanza. Kama Waislamu wasingekupa mali hiyo ya kwenda kupigania farasi pamoja na nauli, usingefika vitani. Kaa pembeni. Anakaa pembeni, anasubiri wenzie. Anakuja msomaji wa Qur'ani, anaambiwa wewe una nini? Anasema mimi msahafu mzima uko hapa, harfu moja ya Qur'ani thawabu 10. Al-Imamu Zamakhshari anasema mtu aliyohifadhi msahafu mzima, basi akiwa na udhu akatawadha, anaweza kukanyaga msahafu. Watu wakamhoji, kwa nini imamu? Anasema naam, kwa sababu akiwa ameukanyaga kitahesabika kile kilichokanyaga ni kitabu na kilichokanyagwa ni kitabu. Kwa hiyo ni vitabu viwili vimepandana namna hii. Elimu hiyo, huyo mtu ana elimu ya hali ya juu, sio masiala, ana msahafu. Anasema haya, wewe ulikuwa na msahafu, sasa ulikuwa unakula wapi? Atasema bwana, mimi nilikuwa nikifika kwenye hadhara kama hii, nikianza kusoma Qur'ani, walaqad arsalna ila thamuda akhahum salihan an i'budu Allah fa idha hum fariqan yakhtasimun. Waislamu wanasema Allah, mwenye 100 ananiletea, mwenye 50 ananiletea, ndo ninaishi. Ataambiwa kama Waislamu wangeuchuna wasikuletee hizo sadaka, basi bila shaka wewe ungetafuta kazi ya haramu. Sasa kuna watu walikufanya uendelee kuisoma hiyo Qur'an, kukosa hao ungeiacha. Utaingia peponi, lakini si mtu wa kwanza, kaa pembeni. Anajiunga na mujahidina. Sasa anakuja shekhe mwana wa chuoni, wanaita baharu futua dhul mantiq almalih wal maani. Mashekhe wasemi kwa tabu wale. Anaambiwa shekhe, haya wewe, ama hakika Jibrilu wafahamu ya kwamba mimi ndo mufti, sina haja ya kukwambia habari kubwa. Nilikuwa usiku na mchana nikipata taabu mie kwa ajili ya kutunga vitabu dhahiri. Jibril anamsikiliza hapo. Kwa hivyo mimi hawa vijana wasingejua Uislamu bila ya juhudi yangu ya ilmu. Atambua shekhe, umefanya kazi kubwa, lakini sasa ulikuwa unakula nini wewe? Kulikuwa na mfuko chetu cha zaka ndo na mimi nilikuwa nikipata mule na sadaka. Akaambiwa kama Waislamu wasingekuwa wala kupakupa hizo zaka na sadaka, ungekuwa shekhe. Kaa pembeni utaingia, lakini sio mtu wa kwanza. Shekhe anasema hapa tabu bwana Jibrilu, anajiunga na Yesu. Sasa unabakia mtu kama wewe, wewe tena unatetemeka ikiwa shekhe mwana wa chuoni kawekwa pembeni, msomaji wa Qur'ani kawekwa pembeni, sijui nani mujahidina. Mimi naweza kuambiwa hata huyo alikuleta peponi alikosea kidogo, hesabu zako yeye ni za motoni. Una wasiwasi. Jibril anakuuliza, haya wewe bwana mkubwa nini? Mimi nilikuwa na swali swala tano mimi. Utakimbilia huko manake. Nilikuwa nafunga saumu. Jibril atakwambia hivyo vyote wenzio wanafanya. Sio hivyo, na nilikuwa nikisikia michango msikiti unataka kujengwa natoa 100, 200, 1000. Nikisikia kuna kisima kinataka kujengwa kwa ajili ya kutawadha waumini natoa 1000. Nikisikia Waislamu wanataka kuendeleza dawa na kuimarisha kazi yako ya Allah natoa 1000. Hiyo ndo kazi yangu mimi ilikuwa.
Utaambiwa wewe una haki zaidi kuingia peponi kabla ya hawa wote. Sema la ilaha illa Allah. Sasa msifikiri kwamba Waislamu mkiambiwa mtoe 100, 1000, hii ni faida yenu. Mimi mwenyewe ni kama nina nguvu, basi ningekuwa kila siku nasema hawa wahadhiri wote wasingechangisha. Tumsalie Mtume Bwana. Tena kuna mzungu kaniongopea kiwanja changu kina mafuta, nikiuza iko wahadhiri wachangishi tena. Tumsalie Mtume Muhammad. Kuna mzungu kaniongopea kule kwetu kwamba hiki kiwanja chenu kina mafuta. Sasa ule mzungu sijui katumwa aje kunitia ujinga, basi balaa. Lakini nina uhakika wa kutoka. Sema inshallah. Hata Waislamu wote mimi sitaki watu wetu dhaifu dhaifu, lakini hii ndiyo hali halisi ya kupata sadaka. Utakachotoa Mungu anakihesabu kuliko unavyofikiria. Tuseme la ilaha illa Allah. Sasa mimi kwa kuimarisha inshallah, njoo silimu Sheikh, haraka haraka.
Njoo mara moja.
Sema inshallah.
Takbir. Kabisa. Allahu Akbar.
Inshallah Shekhe, Mwenyezi Mungu amemuombe Mungu mnachotaka. Sema inshallah. Shekhe utanifuata mimi nasema, sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Na kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah ni mmoja tu,
ila Allah ni mmoja tu, na hakika ya Muhammad ni mjumbe wa Allah, na hakika ya Yesu
na hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah, na hakika ya Yesu mtoto wa Maryam
mtoto wa Maryam ni mjumbe wa Allah, sio Allah, sio Mungu,
ni mjumbe wa Allah. Sio Allah, sio Mungu,
wala sio mtoto wa Mungu.
wala sio mtoto wa Mungu.
Takbir! Ndugu yangu, kabla ya kusilimu leo ulikuwa unaitwa nani kwanza?
Kwani Michael Joseph
Michael nani? Ulikuwa unaswali kanisa gani?
Loma
Roman Catholic, eh?
Sawa.
Sasa Uislamu na majina mengi katika Uislamu unaweza kuchagua, unaweza kuitwa Muhammad, Isa, Mahmudu au unaweza kuitwa Usama, majina mazuri mazuri tu katika Uislamu. Sasa sijui wewe unachagua jina gani inshallah.
Musa.
Shekhe anaitwa Musa. Takbir! Inshallah. Nenda chini ukaone viongozi watakuandikia patikula zako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi tafarrada bil izzi wal qudrati wal azamati wal kibriyai wal jamali. Nahnu la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsika ya Rabb. Anta rabbul ibadi, anta rabbul mustad'afina wa anta sanadul ajizin. Ilahi laka shukuru aljazilu ma'a thana ala ni'mati alislami ashrafil muqtana. Fajuduka fayyadhun wa fadluka wasi'un wa rahmatuka arja liman jara aw jana wa in ta'afu an dhanbi fasha'nuka hakadha wa in rumta ta'dhibi wa qahr faman ana. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu ndani ya imani, natumia fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ametukutanisha mimi nanyi katika uwanja huu kwa ajili yake la ilaha. Pili, naona kama kuna dalili mzuri sana ya mawingu, lakini kwa mapenzi ya Mungu nitazungumza hadi mwisho bila mvua kushuka. Tuseme inshallah. Au nyinyi mnasemaje Waislamu? Maanake kuna watu wengine wakati kama huu, hasa hususan wanaume, wana maradhi mazito kabisa, baridi ikishawapata tumbo linafanya taabu kidogo. Tumsalie Mtume Muhammad. Basi Mungu atuhifadhi, tuseme insha Allah. Na kwa sababu wakati umekuwa mchache, nami nitajaribu kuchukua pointi chache au aya mbili au tatu za la ilaha illa Allah, ambazo kwa hizo mimi nina imani kabisa Mwenyezi Mungu atakuwa ameridhika na ujumbe umefika. Tuseme inshallah. Kuna jambo moja tu mimi ninaliona lafaa kwa dakika hizo chache, na jambo lenyewe ni moja tu. Sote sisi tumezaliwa. Qur'ani ni dini ya maumbile. Sisi wote hapa tumezaliwa, tuna baba na nani na mama. Qur'ani imekataa Mungu hawezi kumuingiza peponi kiumbe wa aina yoyote ambaye amemkosea babake au mama yake. Sema astaghfirullah mara tatu, kwa sababu maalum labda ziko sababu. Mungu anatuambiaje juu ya wazazi wetu wawili? Kwa sababu kuna watu wengine Waislamu, aidha akiwa na ilmu, mali, cheo, hususan Dar es Salaam tunaona bwana, kuna watu wamezaliwa huko mara mpaka vijijini kabisa. Sasa hivi Dar es Salaam meneja mkuu labda kiwanda fulani, baba yake kaja kule ananuka ugoro. Umeona? Basi we mzee unafuata nini hapa? Ah, si nimekuja baba. Kwa hiyo siku hizi bosi eh? Maanake wale watoto wanawashangaa watoto wao wale wazazi. We kwani mwanangu siku hizi kumbe bosi eh? Mwanao nani wewe? Mimi sikutambui wewe. Baba yangu yuko Europe bwana, kwa sababu yeye ana cheo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mungu anasema, Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Sema la ilaha illa Allah. Haya ni maneno ya Al-Malikul Quddus Salam, jinsi wa mambo ya sirri na ghaib. La ilaha illa Allah. Anamweleza Bwana Mtume Muhammadin, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amehukumu Mola wako ya kwamba usimwabudu yoyote duniani wala mbinguni ila huyu. Nani huyo Waislamu? La ilaha. Kahukumu Mwenyezi Mungu. Ukiabudu kisichokuwa hicho unamtafuta muhali Mwenyezi Mungu. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, Mungu amehukumu ya kwamba kisiabudiwe chochote ndani ya mbingu wala ardhi ila yeye. La ilaha illa Allah peke yake. Lakini wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili waliokuzaa lazima uwafanyie wema. Tumswalie Mtume Muhammad. Hiyo sio khiari, ni jambo la lazima. Watu hawa wawili ambao Mungu anaamuru kwanza ibada, alafu anawakumbuka na wao, kwa kuwa yeye Allah amekuleta duniani kwa kuwatumia hao. Ndio maana yake kwamba yeye Mungu mwenyewe, wewe ni kiumbe wake, lakini kawapa tabu wao duniani, wamekuja kwa njia ya kuwatumia wao. Kama wasingekuwa hao, wewe usingekuja duniani. Sema la ilaha illa Allah. Mungu anasema imma yablughanna indaka alkibaru ahaduhuma au kilahuma fala takun lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba baada ya kuhukumu la ilaha illa Allah, Mungu nimemuona na mimi, tumsalie Mtume Muhammad. Wewe sikaniongobea toka jana, ananipigia simu anakuja. Na mimi nataka kurudi na yeye anasema nakuja, subiri tu, siku zinakwenda. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa Mungu anahukumu ya kwamba yoyote duniani, katika ulimwengu mzima, ndani ya ulimwengu mzima, asihukumiwe zaidi ya la ilaha illa Allah. Tuseme kwa sauti la ilaha illa Allah. Huyo ndo anastahili kuhukumiwa jamani, peke yake. Tunyanyue tena sauti la ilaha illa Allah. Lakini baba na mama zetu ni lazima tuwafanyie ihsani. Mungu anatoa kauli, anasema kutokana na ihsani mtakazozifanya wazazi wenu watafika uzimani, lazima wazeeke. Lakini wakizeeka wazazi wenu wakishafikia utu uzima, fala takul lahuma uff, msiwaambie wazazi wenu neno la kuuna la aina yoyote ile. Rejea kipande cha historia, nipaache mahala hapo patosha. Tuseme inshallah. Waislamu, katika uhai wa Nabii Allah Suleimani tutazame fadhila za mtoto ambaye anamheshimu baba yake au mama. Nabii Allah Suleiman ibn Daudi, Daudi ibn Dani, Dani ibn Ladani, Ladani ibn Haswarun, Haswarun ibn Salmun, Salmun ibn Bainadaba, Bainadaba ibn Yahutha, Yahutha ibn Yaqubu, Yaqubu mtoto wa Ishaq. Zama hizo za Suleimanul Hakimu, wakati ule anaishi Jerusalem kama mwana mfalme, alafu akaishi kama mfalme wa pekee duniani. Tuseme la ilaha illa Allah. Mungu anasema kwenye Qur'ani, fasakharna lahu riha tajri biamrihi ruhaan haithu aswab. Katika vitu tuliompa Suleiman mtoto wa Daudi, mwanawe Daudi, katika vitu tulivyomfadhilisha sana duniani, fasakharna lahu riha tajri biamri, tulimuitishia upepo. Upepo mnaujua Waislamu? Upepo ulikuwa unavuma kwa amri ya Nabii Allah Suleiman zama za uhai wake. Ili upepo uvume ni sharti Suleimani atake. Tuseme la ilaha illa Allah, la ilaha. Siku moja katika uhai wake Suleimani ulivuma upepo, alikaa kwenye kiti cha kifalme. Ghafla Mungu akajalia yeye na jeshi la watu 50 binadamu na 50 majini. Akaamrisha upepo mnyanyue atoke zake Jerusalem kwenda Saba. Upepo ukambeba Nabii Suleiman. Sasa anasafiri usawa wa bahari, lakini yuko juu ya hewa, kwa sababu Mayahudi walimfuata Mtume Muhammad wakamwambiaje, unajua huyu mtume wenu Muhammad huyu si nabii, kwa sababu anamtaja Sulemani kwenye kundi la manabii, na Sulemani hakuwa nabii. Sulemani alikuwa mchawi, alikuwa mchawi ambaye anabeba upepo. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu anasema kwenye Qur'ani, anafuta kauli hiyo. Mungu anasema fasakharna lahu rih tajri biamri ruhaan haithu aswab, tulimuitishia Suleimani upepo unakwenda kwa amri yake kokote atakako duniani. Ina maana Mwenyezi Mungu ndo alitoa amri upepo uvume kwa amri yake kutokana na Suleimani. Sikilizeni, tuko kwenye birrul walidaini, yani tuko kwenye kuwafanyia ihsani wazazi wawili tu, kwa sababu nimeona mimi mada zangu ni ndefu sana, muda mfupi niongee angalau 10 kwa sababu dakika zimekwisha. Insha Allah nishuke, tuseme insha Allah. Na siwezi kuchukua mada mzima nikamaliza kwa wakati huu nilionao, ni lazima nichambue chambue maneno mawili, tuseme insha Allah. Kwa sababu ikikishwa kama kinapoteza muda mfupi, basi kinapotezaga hadi memory, yani kumbukumbu. Tuseme la ilaha illa Allah. Tunamzungumza Suleiman, yuko sawa wa usawa wa upepo. Suleimanul Hakim yuko kwenye usawa wa upepo baharini, yuko baharini sawa sawa na upande wa bahari, lakini yuko peponi. Yani upepo umemnyanyua na jeshi la askari 50 binadamu, 50 majini. Sasa akafika mahala Sulemani akausimamisha upepo yule baharini, wimbi zinapiga chini, yeye yuko juu ya hewa. Allahu akbar, tuseme la ilaha illa Allah. Manabii wamefanya miujiza mizito sana duniani, Waislamu, mikubwa haina hata mfano. Tuseme tena la ilaha illa Allah. Hakuna Nabii mzembe mzembe ambaye yeye alikuwa kilaini laini tu, hakuwa na miujiza hakuna. Allahu Akbar. Kwa amri ya Allah manabii wote walifanya maajabu, lakini Suleiman tunamchukulia kama ni mwengine kwa sababu Mungu alimpamba kuliko nabii yoyote, alafu akampa mali kuliko binadamu wa aina yoyote duniani, kuliko nabii wa aina yoyote hapa duniani, akampa ilmu kubwa kuliko nabii wa aina yoyote duniani, akampa falme kuliko kunguni wa aina yoyote duniani. Tumsalie Mtume Muhammad, ndio tunayemwongea Suleiman. Yuko kuona usawa wa bahari Nabii Allah Suleiman. Mungu anasema fasakharna lahu rih. Tuache hapo. Akaona chini ya usawa wa bahari maji meupe ya bahari kuna kuba jeupe mno, mfano wa rangi zile za mbingu zina mawingu meupe yale, linaelea chini ya bahari, lakini halijachukuliwa na mtu. Anauliza Suleimani, anauliza, anawauliza watu wote wale waliokuwa nao majini na binadamu, man yastati'u an yaghusa ila qari, nani katika nyinyi anaweza kuzama chini ya bahari akanitolea lile kuba jeupe na haja nalo mimi lile kuba? Allahu akbar. Majini kimya, binadamu kimya. Akatoka jini mmoja anaitwa Bahbaji. Bahbaji akamwambia, ana astati'u ya Rasulullah, mimi ninaweza mjumbe wa Mungu, mtazama kukuletea lile. Tuko kwenye kuwafanyia ihsani wazazi hawa, tuseme inshallah. Nabii Allah Suleimani akamwambia, zama bwana. Akazama yule jini, akalibeba lile kuba akaliweka mbele ya miguu ya Nabii Allah Suleimanul Hakim. Lile kuba lina nakshi za mlango, yani limenakshiwa kutokana na kama vile chumba, yani nakusudia kama ukubwa wa chumba cha binadamu chenye mraba 4, lakini zina mlango. Suleimani akataka kufungua ule mlango ukashindikana kufunguka. Aliposhindwa kufungua Nabii Suleiman akaswali rakaa mbili, akamwomba Mwenyezi Mungu, kuba likafunguka lenyewe. Lilipofunguka, fa idha fihi shabun sajida lillahi azza wa jalla, ndani ya lile kuba kuna kijana kabisa kabisa, miaka 28 kwenda 30. Yule kijana amesujudu kwa ajili ya la ilaha illallah. Wakastuka wote. Suleimani mwenyewe kastuka, majini wamestuka, wanadamu wamestuka. Lilipotokea tukio hilo, Suleimani akasikia harufu ya miski inatoka upande wa chumba. Kijana akamaliza, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Akanyanyuka akawa anakuja upande wa Suleimani. Suleimani akuingia ndani akamsalimia. Suleimani akainama akamuuliza, amalakun, wewe malaika, malaika wewe? Kijana akasema la. Ajinun, wewe jini? Kijana akasema la. Basharun, wewe binadamu? Anamwambia fa innama ana basharun mithluka, mimi ni binadamu kama wewe Suleiman. Nabii Allah Suleiman anamuuliza, li ayi shay'in nilta hadhihi alkarama, kwa jambo gani kubwa uliomfanyia Mwenyezi Mungu mpaka umekaa kwenye chumba hiki kilichosanadiwa na dhahabu, mazulia yake kutokana na yakuti, kitanda chake sijawahi kuona hata mimi mfalme silalii. Umemfanyia nini Mwenyezi Mungu wewe? Akamwambia, mimi nimemfanyia Mungu kutokana na kile alichonifanyia mama yangu. Tumsalie Mtume Muhammad. Kitu gani umefanya? Anamwambia birrul walidaini, niliwafanyia ihsani wazazi wangu wawili. Haya, ihsani ya aina gani ulioifanya? Anamwambia, mimi baba yangu alikufa zamani sana, wakati mimi ni mdogo, akabaki mamangu mzazi. Mama yangu mimi alikuwa kikongwe sana na hana mtoto wa kike wala wa kiume zaidi yangu, mimi ni wa pekee. Sasa mama, nikienda kazini kwenda kushughulika kazi zangu, basi umwacha nyumbani ndani, nikirudi namkuta kashachafua, kajichafua, hawezi hata kutoka nje kujisaidia. Na mkodi mtu ananisafishia mama yangu, mimi mwenyewe nahakikisha kwamba nikaona baadaye, nikaona haiwezekani mama yangu ateseke, ili mradi anaweza kusema, nikawa ninachukua nguo ninamweka mgongoni mamangu mzazi, ninamfunga kwenye mbeleko kama yeye alivyonifunga utotoni. Matukio hayo Wanafanya kwenye usawa wa bahari, wamenyanyuliwa na upepo. Suleiman ana kiti cha kifalme, jini 50, binadamu 50. Suleiman anaujiana na yule kijana aliyotoka kwenye kile chumba cha ajabu, anamwambia naam, anaambia naam, ndio. Wakati nikimbeba mama yangu ninakwenda naye kufanya kazi pwani, ni kazi yangu mimi, nilikuwa ninabeba mizigo, nabeba mizigo na mama yangu yuko pembeni. Mara nampelekea akitaka chai nampa hiki, chakula nampa, tunda nampa. Mama yangu yuko pembeni, ninabeba mizigo mimi pembezoni mwa bahari, na wakati ule nikimaliza tu namweka mama mgongoni, nakwenda naye akijisikia haja, niko tayari mshahara wangu wote nimpe mwanamke yeyote yule, chukua hiki chakula, yani hii pesa yangu nipelekee mama yangu chooni. Akimaliza kumsafisha tu mama hakanyage chini, ninainama, anakaa mgongoni, ninambeba. Wakati ninafanya matukio hayo watu walikuwa wananicheka sana, kawaida. Lakini Mungu anasema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun wa idha marru bihim yataghamazun. Desturi ya watu wabaya duniani, desturi yao ni kuwacheka watu wema. Tuseme la ilaha illallah. Hii ni desturi ya watu wabaya. Mungu anasema tena, wa idha marru bihim yataghamazun, wakipita mbele yao wanakonyezana. Hiyo ndo ile meshea kwenye mwadhara hiyo, inna lillahi. Au utasikia mijitu mingine anasema meshea ubwabwa, unaiona inakuja hiyo. Mungu anasema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun wa idha marru bihim yataghamazun. Desturi ya watu wabaya ni kuwacheka watu wema, alafu wakipita mbele zao wanawakonyeza, wanakonyezana. Yani ilikuwa hivyo ndio kabla ya siku ya Kiyama. Sasa leo wema watawacheka wabaya. Tumswalie Mtume Muhammad. Sasa mimi wakati mama yangu nimembeba, watu wananicheka sana ujinga. Mama roho inamuuma mno wakati mimi ninachekwa, akisikia watu wanacheka. Manake hata hapa kama ikitokea hivi Tanga, mtu anambeba mama yake mzazi kwenye mbeleko, watu wataitana fulani, njoo uone balaa hilo. Tumswalie Mtume Muhammad, njoo uone maajabu haya. Manake wahuni wako wengi, wahuni wameenea duniani. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sasa bwana mdogo anamwambia Nabii Allah Suleiman, zama mama anaposikia vicheko vya watu unyanyua sauti akasema hivi, Allahumma rzukuhu alqanaa, Mungu mruzuku mwanangu awe mwenye kukinai, waj'al hayatahu ba'da wafati la fi samai wala fi al-ardi, ujalie uhai wa mwanangu mimi baada ya kufa mimi mamake asiishi mbinguni wala ardhini. Kila akicheka mama analia tena, machozi yake yanadondoka mgongoni, lakini mimi nipo kwa sababu ya kumstiri mama yangu. Tumswalie Mtume Muhammad. Mama akaondoka kwenye uwanda wa ardhi, nikenda nikamzika. Nilipomaliza kumzika siku 7 toka kifo cha mamangu, nikawa pembezoni mwa bahari ninanawa maji baada ya kazi mzito ya kubeba mizigo kupakiza kwenye jahazi. Fawajadtu hadhihi alqubba, nikakuta kuba hili linakuja na mawimbi usawa wa bahari nilipokuwa mimi. Nikaenda kutazama ndani mwe kuna nini. Nilipokaribia kwenye hili kuba, nikakuta nimekamatwa kwa mkono wa usiofahamu, nimetoswa katika hili kuba na mlango ukafungwa. Toka siku hiyo sijui ninaishi mbinguni au ardhi. Suleiman anamuuliza, wewe binadamu unahitaji kula, kunywa. Je, unaposikia kiu kizito katika hili kubwa au njaa unaishi vipi? Anamwambia, zama ninaposikia njaa, Mungu huotesha kwenye hili kubwa mti wa ajabu, mti ambao unakula aina ya matunda ya duniani, matunda yote yako humo. Alafu pembezoni mwa ule mti kunatoka chemchemu ya maji meupe kama maziwa, matamu kama asali. Ninakula yale matunda na ninakunywa yale maji. Hivyo ndivyo maisha yangu ninavyoishi.
Unaujuaje usiku na mchana? Anasema zama unapoingia usiku ndani ya ili kuba uleta kiza kizito cha wastani, alafu Mungu huleta nuru ya mwezi sawa sawa na mwezi 14 Lailatul Badr. Unaujuaje mchana na usiku? Ndo hali hiyo. Sulemani anamwambia sasa, kutokana na hilo mimi nilikuwa nakwenda zangu Sabai, wewe nimekuruhusu sasa hivi. Mimi Suleiman nabii wa Mungu na mfalme, nitakupa cheo kikubwa katika vyeo vyangu mimi, nitakupa cheo kikubwa kama miongoni mwa waziri wenye heshima katika ufalme wangu. Mimi nataka uishi na sisi sasa, utoke humu. Anasema lau Sulemani, ukinipa dunia na vilivyomo, siko tayari kuacha kuishi maisha ya humu ndani ya kuba. Akamwambia arudi, akarudi, kuba likafungwa likatoswa baharini. Sema la ilaha illa Allah. Nini riwaya hii inafundisha? Kiasi gani cha unyenyekevu wa wazazi unahitajika kama utakuwa ni mwenye heshima. Na Mungu anasema tu kwa Qur'ani, Mungu anasema wawasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain. Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, wawasaina al-insana biwalidayhi, tumewahusia watu wawafanyie wawafanyie uzuri, wawafanyie ihsani wazazi wao wawili wawili. Hamalatuhu ummu, amembeba mama yake mzazi, wahnan ala wahni, uzito juu ya uzito. Wafiswaluhu fi amain, akamnyonyesha miaka miwili. Lazima kuwafanyia ihsani wazazi wako wawili ndio upate pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ni wangapi katika sisi tunawaona wazazi wetu ni kama sisi? Tumswalie Mtume Muhammad. Ikiwa Mungu anasema wala takul lahuma uff, usiwaeleze neno la kuguna ile. Wangapi wazazi wetu tumewagunisha toka utoto hadi leo? Tumswalie Mtume Muhammad. Wote tuna makosa mazito, tunaishi kama si Waislamu. Inna lillahi. Tena wengine wanasema unajua wewe baba, wewe mzee noma sana, mimi nakuona unanifuatilia fuatilia sana kwenye anga zangu. Sasa wewe sijui una maana, mimi nitakutoa roho. Yani anamwambia babake mzazi. Inna lillahi. Sisi tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Kibrusi kule kwetu Dar es Salaam. Kawai kula na baba yake sahani moja chakula cha baba yake, lakini alikamata mkono wa baba yake mwanzo wa tonge mpaka mwisho. Yani mama yake babake si anakula hivi, akakamata mkono wake wa kulia akaambia hamna kula, subiri hapa na usipige kelele. Yaani mama yake ndio anamuogopa zaidi kuliko baba yake. Na mzee hajapiga kelele, mkono akakamata mpaka chakula kimekwisha, huyo anaondoka. Mitoto ya laana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumsalie Mtume Muhammad. Uislamu una kila sehemu, sekta imegusa, hakuna mahala Uislamu umeacha. Tuseme la ilaha illa Allah. Hatuna maanisha kwamba kuwaita makafiri ndani ya Uislamu wasijue kwamba kumbe hata baba. Sasa angalia Mungu anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tuti'huma, wazazi wako wakikufanyia juhudi ya kunishirikisha mimi Mwenyezi Mungu, baba yako na mama yako mfano ni makafiri, wewe ni Uislamu, fala tuti'huma, usiwatii wazazi wako, lakini kutowatii kwako usiwatukane. Wasaibehuma fi dunya maarufa, ishi nao duniani kwa mwendo mwema, kwa amani kabisa. Baba kafiri, mama kafiri, we mwenyewe Muislamu, wewe umesilimu, baba yako Mkristo, mama yako Mkristo. Uislamu unakuambia usiwatukane tena, wala usijifanye mujahidina sana wewe kuliko babako. Tumsalie Mtume Muhammad. Uislamu umepiga full stop. Ina maana ni haramu kubwa baba yako kuata Kuna watu, baadhi ya watu tunawasikia wanawaita baba zao makhulafi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna watu wanaita baba, sawa, baba yako Mkristo, lakini unasikia ili zee, wewe finali, wewe motoni utoki, tusijuane siku ya Kiyama. Basi wallahi, juu ya kwamba baba yako ni Mkristo na siku ya Kiyama wewe utakutana naye, basi utamkimbia kwa kumwogopa babako mzazi, kutokana na hilo ulilofanya. Mungu ametoa amri, anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, wakikufanyia juhudi wazazi wako juu ya kunishirikisha mimi Allah. Babako anakwambia, baba mwanangu, twende kwenye mzimu, fala tuti'huma, usiwatii, lakini kutotii kwako, wasahibhuma fi dunya marufa, ishi nao duniani kwa amani. Hakuna ruhusa fipasi ya aina yoyote. Baba yako atakiwa mwehu, unatakiwa umheshimu, atakiwa mwehu. Na rafiki yangu mmoja kule Burundi nililia sana historia yake, ni tajiri mkubwa. Siku moja akaniambia, Sheikh Anwar, nimekwenda nyumbani kwake, kanialika kweli, kaleta gari ya fahari sana tu, karibu milioni 100 au 150. Nimefika kwake, kufika kwake nikamkuta mtu barazani anacheza na vidoli nini nini. Nikamwambia, da, bwana umefanya vizuri kumhifadhi huyu chizi. Akanambia, huyu chizi mamangu mzazi mie. Tumswalie Mtume. Anipe historia. Muda mfupi alinipa historia, machozi yakanitoka. Anaambia, huyu mamangu mimi kanizaa akiwa chizi, babangu mimi simjui. Alinizaa, baada ya kunizaa mama yangu mimi mzazi, nikawa natembea naye majalalani na umri wa miaka 4. Akaja kasisi mmoja wa kanisa. Unajua Kristo hao, yale mambo yote ya Uislamu wakati mwingine wamechukua wao, hasa katika mayatima. Akaniokota miaka wananilea kanisani, nikasoma seminari ya kanisa mpaka form 6. Sasa ukatisha kwa mtu mzima, nikanijia akili mama yangu ni chizi, na wananiambia mama yangu ni yule. Basi siku ya Jumamosi na Jumapili, kati sina hata kazi, nakaa pembeni, yani mama anapita kule na mimi napita huko, yani naangalia angalia ice cream nampelekea. Watu hawajui kama mama yangu, mimi najua huyu ni mama yangu, chizi kabisa, wakunya hapo hapo. Basi najitahidi hivyo hivyo, namfanyia hisani ndogo ndogo, namfanyia hisani ndogo ndogo. Nikaenda Ulaya kusoma. Anaambia Sheikh Anwar, nilivyorudi nikajua Uislamu ni dini ya la ilaha, nikatoka kwenye Kristo kuingia ndani ya Uislamu. Tumsalie Mtume Muhammad. Miaka 7 iliyopita nyuma, nikaona jambo katika mambo muhimu. Mama yangu, nimesikia mawaidha yametolewa, mama yangu nimfanyie ihsani. Tumsalie Mtume Muhammad. Nikaenda zangu mimi sehemu moja inaitwa Gitega, nje kidogo ya mji ya Bujumbura. Nikaenda nikamvizia mama yangu jalalani, nikamuiba usiku. Watu hawajui kama ni mama yangu. Nikajenga nyumba hii, nyumba niliyojenga na thamani ya milioni 300. Lakini mama yangu nimemtengenezea swimming pool ya kuogelea na anaogelea anajua, ingawa chizi, nimemwekea wafanyakazi. Mimi nililia Waislamu. Sema la ilaha illallah. Wewe mama yako akiwa chizi utampata? Muislamu wewe ndio Muislamu, unaweza kumfuata mama yako chizi? Baba yako akiwa mchafu tu akija ofisini, nimekuja Mohamed, ukishamwona.